Bismillahir Rahmanir Rahim. An Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam la tadkhulul jannata hatta tu'minu wala tu'minu hatta tahabbu awala adullukum ala shay'in idha fa'altumuhu tahabbtum afshu salama bainakum. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathira. Amma ba'd. Hakika aliyeongozwa na Allah subhanahu wa ta'ala hakuna wa kumpoteza, na aliyepotea hana wa kumuongoza isipokuwa ni yeye Allah. Mwenyezi Mungu atuongoze sote ila siratul mustaqim. Kumshukuru Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala ndio mwenendo wa waumini, maana Allah azza wa jalla ndiye anayestahiki kushukuriwa kwa neema zake nyingi, ila Muislamu asisahau kwenye kushukuru kote kushukuru neema ya imani na Uislamu. Hii ni neema kubwa duniani. Leo wanadamu wamefikia wingi wa bilioni 8, wanadamu wote duniani, lakini mpaka hivi leo Waislamu tupo bilioni 1.8. Sasa ni uwerevu upi tuliokuwa nao kwenye wingi wa wanadamu wote hawa tukachaguliwa sisi, baada ya Mungu kuwa ameshatangaza kwenye Qur'ani, wa qalilun min ibadi ash-shakur, wachache mno watakaomshukuru Allah. Akatuchagua sisi kuwa ni miongoni mwa hao wachache wanaosema la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Hadi neema adhima ambayo haina mfano. Inatosha Mungu kukufanya Muislamu, unyimwe kila kitu, umeneemeka kuwa Muislamu, pata kila kitu, umehasirika kuwa umekosa Uislamu. Alhamdulillah alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Rehma na amani zimfikie kipenzi chetu Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam ambaye ametukutanisha hapa leo. Tumekutana hapa wa kutoka maeneo mbalimbali, wakiwemo wenyeji wa Tanzania, tukiwemo sisi kutoka Kenya, Burundi, Kongo na kwengineko, kuja kumzungumza mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam kama kielelezo. Na jambo la kufurahisha kwenye mada hii au shiari hii au maudhui kubwa hii iliyochaguliwa ya kuwa mtume wetu Muhammad ndiye kielelezo, uzuri wake ni kuwa leo tutamjua mtume kwa nyanja zote. Ndugu yetu hapa, shekhe wetu aliyekuja mwanzo, jina ndugu yangu Sheikh Tawfiq, kaja akatupa introduction, yani nani Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tumepata kumfahamu Muhammad kihistoria, namna alivyozaliwa na alivyolelea na mitihani aliyopitia na shida alizopata. Yote haya kwa ajili ya hili neno la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah litufikie sisi leo. Tokea yeye mpaka leo 1446 dunia nzima, kila pembe ya ulimwengu kumeingia la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah, kutokana na kiumbe hiki ambao alipitia mashakil mengi ambayo tumeelezwa na Sheikh Tawfik. Lakini leo mtume huyu Muhammad sallallahu alayhi wasallam atamueleza anayetaka kutupa picha ya mtume katika ibada, utaona mtume kutoka kuzaliwa mpaka kufa alikuwa ni abid. Na akija mwingine kutueleza Uongozi wa Mtume sallallahu alayhi wasallam na kazi aliyoifanya na jihad aliyopigana, basi utadhani ya kuwa huyu mtume maisha yake yote alikuwa ni mujahid. Na akija mwingine kutueleza kuhusu mtume wetu Muhammad jinsi gani alivyokuwa anafanya biashara na anakusanya mali ya halal na anaitoa katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala, utadhani mtume wetu Muhammad maisha yake yote alikuwa ni tajir. Lakini laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, hakika mumekuwa na kiigizo chema kwa huyu mtume wenu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, liman kana yarju Allah, kwa mtu anayemtaraji Mungu, kwa yule anayetaraji kukutana na Mwenyezi Mungu na siku ya mwisho. Basi akielezwa hapa ndipo tutafahamu hatuwezi kumgawa mtume tukasema alikuwa ni abid peke yake, alikuwa ni mujahid peke yake, alikuwa ni mfanyabiashara peke yake. Tutasema kila mmoja atampata mtume kwenye ile nyanja yeye yupo, salawatu rabbi wasalamuhu alayhi. Sasa mimi leo namzungumzia mtume mume nyumbani, na mwingine aje mzungumzie mtume mlezi, na mwingine aje mzungumzie mtume mfanyibiashara. Wallahi mada nzuri iliyoje! Watu wa Kigoma leo wanaondoka hapa wamemfahamu mtume sallallahu alayhi wasallam kikamilifu, ijapo labda mara nyingi sisi huwa twaelezwa mtume kama abid, mwenye kufanya ibada za usiku na kuswali na kulia na mengine katika mafundisho yake, lakini labda hatuelezi kwa urefu na kwa mapana kuhusu mtume kama mume ndani ya nyumba. Hal huyu mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam alioa? Hivi hakuna historia, hakuna maneno na vitendo vyake vizuri na muamala wake kutoka kwa wake zake watueleze alikuwa vipi? Hivi kweli kuna wakati jamii yetu inahitaji kumjua mtume kama mume kama wakati huu? Nazungumzia haya kwa experience ambayo niko nayo, na baada ya kufungua ofisi rasmi ya kupokea malalamishi ya jamii kuhusu masala mbalimbali, 99% kadhaa zinazokuja kwenye ofisi ni malalamishi kuhusu ndoa, na zaidi dada zetu wanalalamika. Na kwa kipimo changu, licha ya kuwa pande zote mbili kuna matatizo, lakini wanaume wanachukua nafasi kubwa kwenye kuwaonea na kuwadhulumu wanawake. Mtanisamehe ndugu zangu, hii ni baada ya kuchunguza na kusikiliza maswali na kuuliza na zile hali zinazokuja, tukaona hili jambo ni muhimu lizungumziwe. Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam alikuwa vipi kwenye nyumba ya wake zake? Hadha alhabib, mtume huyu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kumueleza tu inawafanya wanadamu na Waislamu wote wawe na furaha kutaka kusikiliza hasa alikuwa vipi katika nyanja kama hii. Hadha alhabib alladhi fi madhihi sharafun wa dhikruhu tibun fi masma'i wa fami. Hadha Abul Qasim al-Mukhtar min Mudar, hadha ajmal ibadillahi kullihim. Hadha huwa al-Mustafa azka khuluqan, subhana man khassahu bil fadli wal karami. Hadha alladhi la yasihu al-fard min ahad wala al-adhan bila dhikri ismihi al-alami. Salawatu rabbi wa salamuhu alayhi. Sallu ala nabiyikum. Nikiangalia hadith ya Nana Aisha radhiallahu anha alipoendewa siku moja na kundi la masahaba kumuuliza, tueleze tabia za Mtume sallallahu alayhi wasallam. Unajua hii swali ni ngumu sana kumuuliza mke ambaye yupo karibu na yeye, Aliyeona mazuri yake yote atakuwa na sentence, ibara gani aweze kuwajibu wale masahaba kuwa huyu Mtume sallallahu alaihi wasallam tabia yake ni hii. Lakini kwa kuwa Nana Aisha alikuwa ni mwanamke mwenye akili kali sana na ni msomi, alitoa jawabu kisha akaacha wenye akili wenyewe wakae wafikirie wazingatie. Alisema radhiallahu anha, kana sallallahu alayhi wasallam khuluquhu alquran, alikuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam tabia zake ni Quran. Aliwafupishia, nendeni mukasome Qurani, inamtaka mtu aishi vipi na watu, mtampata Mtume yupo. Tazameni Qurani inavyoeleza waumini wana sifa zipi, utampata Mtume yupo kwenye hizo sifa. Nendeni kwenye Qurani mukasome muone waumini wana tabia zipi, mtampata Mtume yupo kwenye hizo tabia. Nendeni kwenye Qurani muone jinsi Mungu anavyoamrisha tukae vipi na wanawake, ndivyo Mtume anavyokaa na wanawake. Tazameni kwenye Qurani Mwenyezi Mungu anavyotukataza tusiwatendee uovu wanawake, ndivyo alivyokuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo ndugu zangu, Aisha alifupisha maneno yote kwa kusema Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam tabia zake zilikuwa ni Qur'an. Ikiwa kuna nyanja au janib katika jawanib akhlaqihi sallallahu alaihi wasallam yafaa izungumzwe sana, ni janibi hii ya mtume mume ndani ya nyumba yake, kwa sababu ya umuhimu wake. Kwanza ni kwa sababu sisi tukizungumzia majumba au ndoa tunaona ni watu wawili waliooana kwa malengo ya kustarehe, lakini hatufikirii kuwa nyumba au mke na mume ni msingi wa mustakbal wa umma, kwamba mke na mume wale wasipoishi kama vile Qur'ani na Sunna inavyotaka, inaweza ikazaa watoto wala sio kwa muda mrefu, miaka 20 wakaleta vijana 7 au 8, labda wakaja wakao waharibifu mufsidun katika hii ardhi. Hal pale tunapowaozesha huyu mke na mume msikitini, na watu wamevaa vizuri, na watu wanakula halwa na wanakwenda katika limatul arus, je, huwa yapo mawazo hayo ya kwamba hawa watu wawili waoana leo, baada ya miaka 20 watakuja tufaidisha ama watakuja kutudhuru? Kwa hiyo mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam katika mafundisho yake ya kuishi na wake zake katuwekea mwangaza wa kuwa jamii zetu za Kiislamu zatakiwa ziwe vipi mustakbalan. Tukifeli kwenye ndoa, tukifeli kwenye maisha ya mke na mume, mujue tumefeli kwenye malezi. Tukifeli kwenye malezi ya watoto wetu, mujue tumefeli katika mustakbal. Leo mnapoona mujtama, watoto wamepotea, watoto wameharibika, ufisadi umeenea, uchafu unafanyika kila aina, msitafute sababu. Moja katika sababu kubwa ni kwa sababu walipita kwenye stage, hawakupata malezi yanayotakiwa, kwa sababu wazazi wawili waliobebeshwa majukumu ya hawa malezi hawakujua kuishi ndani ya nyumba kwa namna ambayo wanaweza kuwalea watoto hawa wakawa ni wenye kujenga mustakbal wa umma. Hatimaye ndio tukaona mapungufu katika mujtama. Ndugu zangu, tujiulize au tuulize mtume wetu Muhammad nyumbani alikuwa akiishi vipi na wake zake? Hal mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa akipiga wake zake? Je, mtume alikuwa anawatusi wake zake? Kuwatusi, kuwatukana ni sawa kwa Kiswahili. Je, mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa anawanyanyasa wake zake? Alikuwa anawadharau wake zake? Alikuwa anawakasirikia kwa vijisababu vidogo vidogo? Hayo yote ni maswali, lakini tutajibiwa na wake zake wenyewe. Wake zake wenyewe ndio watakaotueleza Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa ni nani? Na wacha niwaambie kitu kimoja muhimu. Ukitaka kumjua mtu mwema, hatuna kipimo bora cha kumpima kama ni mwema ila tumpime kwenye maisha yake na watu wake. Unaweza kumuona mtu nje anasifiwa na watu wote kwa samti yake na ilmu yake na mavazi yake na kuzungumza kwake, ukasikia watu wote wasema huyu ni mtu mzuri bwana, mtu hivi, mtu hivi. Hiko si kipimo. Uliza familia yake, huyu mtu nyumbani kwa mke wake na watoto wake yuko vipi? Ile jawabu itakayopatikana ya vipi mtu huyu yupo nyumbani, hapo ndo tutaanza kumjaji. Ndio utaona mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliwakusanya masahaba zake siku moja, akawaambia khairukum khairukum li ahli wa ana khairukum li ahli, mbora wenu. Anatangaza Mtume sallallahu alaihi wasallam kuwapa Waislamu kipimo, anawaambia mbora wenu ni yule aliyekuwa bora nyumbani kwa watu wake, na mimi Muhammad sallallahu alaihi wasallam khairukum li ahli, ndiye mbora wenu nyumbani kwangu. Na hapa ndio ukiwauliza wake za Mtume sallallahu alaihi wasallam wanajibu maneno kama haya yanayofuata. Aliulizwa Aisha radhiallahu anha, alipoulizwa kuhusu Mtume sallallahu alaihi wasallam huwa yuwafanya nini nyumbani, sikilizeni majibu aliyoyatoa. Alisema alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam alyana nnas, ni mtu laini, mtu laini katika tabia, manake ni mtu mpole mtaratibu. Ukali haufanani na mtu laini. Matusi hayapatikani kwa mtu mwenye sifa hii. Kupiga hakupatikani kwa mtu mwenye sifa hii. Mtume alikuwa sallallahu alayhi wasallam alyana nnas wa akrama nnas, na alikuwa mkarimu wa watu. Mkarimu ni mtu anayemfadhilisha mwenzake kuliko yeye kwenye chochote, japo mara nyingi kinachokuja kwenye akili zetu tunaona ukarimu ni wa pesa. Sio pesa peke yake. Tunaweza kusema kwa lugha nyingine, Mtume hakuwa mbinafsi, alikuwa ni mkarimu, mkarimu mpaka wa kuheshimu hisia za mwanamke. Mwanamke ana hisia zipi? Hisia zote alizonazo mwanadamu. Akikasirika anamtuliza, akilia anamnyamazisha, akifiwa, akipata masaib anambembeleza. Hivi ndivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam akiheshimu hisia za mwanamke. Leo mkeo ana huzuni, anakuja kukwambia nimefiwa na mjomba yangu, wewe umeshika remote unacheza game. Mungu amrehemu, Mungu amrehemu. Mkeo analia, wewe unamwambia walilia nini sasa? Mtu kafa Kenya, wewe unalia hapa. Sikasha kufa. Umekuwa kama mwanamke wa Kihindi bwana, sinema walia ovyo ovyo. Yani hivyo. Mkeo ana harusi, ana furaha, amevaa vizuri, anatamani wewe wa kwanza umsifie. Maskini anasimama mbele yako akijizungusha. Mwaonaje? Waonaje mume wangu? Nimekaa vizuri mimi? Ya hivyo hivyo yani. Kana akrama an-nas. Kana rajulan min rijalikum. Anasema Aisha, kana rajulan, alikuwa ni mwanamume, min rijalikum, kama wanaume, ila annahu kana dhahakan bassaman, isipokuwa yeye alikuwa akicheka na alikuwa akitabasamu kwa wingi. Haya, tusemeni, tuwaulize wake zetu, waume zetu, tukoje sisi? Yani hawa waume wakija majumbani, Mtume alikuwa dhahak, yani ni mtu akicheka na mtu akitabasamu. Wallahi, wamekuja wanawake kwenye matatizo walioyataja makubwa, sema mume wangu humjui, leo yake ni kama vile jana yake, na ndivyo inavyokuwa kesho yake. Yeye siku zote ni kufura tu. Maana kufura mwajua, kununa, kanuna tu, hujui kafanywa nini yani.
Yani meno kwake kudhihirisha haramu, yani meno yake kama tupu, yastiri tu yeye, hajulikani mtu huu kafanywa nini. Wallahi ni udhia mkubwa. Ndugu zangu wanaume, wacha niwaambie, hawa wanawake zetu msidhani mtachukua nyoyo zao kwa madera mengi na mapesa na madhahabu. Hawa tutawachukua kwa atifa. Hawa wanahitaji wanaume romantic kama alivyokuwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume hakubeba nyoyo za wake zake kwa kuwamiminia mali abadan. Mtume alikuwa akiishi nyumba za kawaida ndogo. Mtume hakuwa na chakula kilichokuwa tofauti kinacholiwa Maka, lakini walimganda wale wanawake wote mpaka siku walipodai kidogo na wao kutaka wanaotaka wengine, akawakhiarisha Mtume baina ya kuyataka hayo na mimi. Wote wakamwambia tutakufa nawe ya Rasulullah. Kitu gani nyinyi mkijiuliza Mtume aliweza kuteka nyoyo za wake zake? Ni mapenzi, furaha ndani ya nyumba, upendo na rahma. Allah subhanahu wa ta'ala hayo ameyazungumza kwenye Qur'ani kuwa ni aya. Ndugu zangu, hili peke yake latosha. Mwenyezi Mungu anapotaja ayat kwenye Qur'ani anataka kuwathibitishia makafiri kuhusu ukubwa wake. Kataja ardhi, mbingu, majabali na mengineo. Nani alifikiria kwamba na hili la ndoa litaingia katika min ayati llah? Wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilayha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahma inna fi dhalika la ayatin liqaumin yatafakkarun. Kama sisi kweli ni watu wa kufikiria, basi kwa kweli kwenye hili peke yake kuna alama ya kumfahamu Allah alivyojalia mtu na mkewe, labda watoka kwenye makabila tofauti, kwenye maeneo tofauti, culture tofauti, lakini bikalimatillah wakawa ni mume na mke. Mwenyezi Mungu asema wajaala bainakum mawadda rahma, yale mapenzi na rahma yakawashikanisha watu hawa, la huyu likawa la lingine. Furaha ya mume ndiyo furaha ya mke, huzuni ya mke ndiyo huzuni ya mume. Wako pamoja, akilia huyu huyu atokwa na machozi, akihuzunika huyu huyu ahuzunika. Wallahi, mpaka wataalamu wa mapenzi wanasema hamna masafa kati ya wapendanao, mmoja awe mashariki mwingine magharibi, limfikalo huyu mwingine shapata hisia. Sisi tokaa ndani ya nyumba moja, lakini kwa sababu mapenzi yako mbali twafokeana. Kufokeana yani kupigana makelele. Sasa tujiulize kiakili tu, unapopiga kelele maana yake nini? Wewe unapozungumza kwa njia, wewe mwanamke hunifahamu mimi, mjinga mpumbavu, ukipiga kelele hivi wazungumza na aliye mbali ama karibu? Aliye mbali. Tumejiuliza kwa nini mtu upige kelele na mkeo yuko kwa room moja, kitanda kimoja, na hiyo ndio sauti anayoitoa. Ni sababu nyoyo ziko mbali. Wallahi nyoyo ziko mbali. Lakini nyoyo zikiwa karibu, viwiliwili viwe mbali, mmoja uko Kigoma na mwingine yuishi Kenya, wallahi mapenzi yao yatashamiri kwa maneno mazuri na rasaili nzuri na message nzuri na emoji, sio wasema emoji nzuri zinatosha kujenga mapenzi baina ya mwanamke na mwanamume. Wake zetu hawahitaji mapesa mengi ndio waishi na furaha. Kana sallallahu alayhi wasallam dhahakan bassaman, kana basharan yufli thawba, alikuwa binadamu, anashona nguo yake, anachukua uzi na sindano yake pale, anakaa basi anashona. Salawatu rabbi wasalamuhu alayhi. Wayahlibu shata, anakwenda kwa mbuzi anakamua maziwa mwenyewe. Wayakhdumu nafsa, na akijituma. Mtume sallallahu alayhi wasallam hakuwa yule mume wa kukaa tu. Licha ya mume, kwa kuwa yeye ni mtume wa Mungu, yuha ilayhi, alikuwa na nafasi kwa heshima alionayo, awe yeye atatuma tu, fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi. Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa si tabia yake, bal Zaid ibn Harith asema tukiwa tumefuatana na yeye sokoni, nikimbebea kile chake anabeba mwenyewe, anamwambia mimi ndio mwenye haki ya kubeba, maana ni changu.
Sisi tunasema tunamfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini tunataka kila kitu kufanyiwa, viatu tutakushikiwa sisi. Bali Mtume sallallahu alaihi wasallam mpaka yule anayemtumikia pia hataki amtumikie bure, anataka kumlipa. Siku moja anamwambia Rabi' bin Hadi al-Aslami, kijana kana yakhdumu an-nabi sallallahu alaihi wasallam, anamwambia ya Rabi', ewe Rabi', salli, niombe, yani wataka nini wewe? Niombe. Yani Mtume anataka kuregesha ihsan ya anayomfanyia huyu kijana kwa kujitolea kumtumikia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Rabi' anaona hii ni fursa. Subhanallah, angalieni watu namna wanavyotemka yale ambayo yapo ndani ya akili zao na roho zao. Wewe akikujia sasa hivi yoyote katika matajiri wa nchi hii, mnamjua nyinyi yule ambaye ni top katika wale matajiri, ghafla tu aje akwambie wataka nini, niambie mimi nitakufanyia. Utasemaje? Utasema kile ambacho unacho kwenye akili yako na unachokitamani. Kama ni gari utasema nunulie gari, kama ni nyumba utasema nunulie nyumba, sawa? Na Mtume ndivyo alivyomaanisha kwamba wewe wataka nini, yani mimi nikulipe kati ya ule wema ulionifanyia. Mtoto karuka sema ya Rasulullah, as'aluka murafaqataka fil janna, mimi nataka kuwa na wewe peponi karibu na wewe. Ya Allah. Mtume akamwambia au ghaira dhalik, mimi sina uwezo huo, mimi huo uwezo si mimi nimekuambia uniambie kitu gani cha kawaida nikupe, unaniambia murafaqataka fil janna, hilo si langu. Au ghaira dhalik. Kijana alivyo na akili kali alijua huu ni mtume wa Mungu na anachokiomba huyu hakirudi nyuma, akamwambia huwa dhaka ya Rasulullah, sina kingine, urid au nataka niwe na wewe peponi ya Rasulullah. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia idhan a'in ala nafsika bikathrati sujud, a'inni ala nafsi bikathrati sujud, basi na wewe nisaidie kwa kusujudu sana, yani swali sala za sunna nyingi, na mimi nitakuombea uwe na mimi janna. Huu ni mfano nimetaka kutoa tu kuwa mtume wetu Muhammad si mtu aliyekuwa anapenda kutumikiwa, bali anapenda kujituma mwenyewe, na yule anayemtumikia yuko tayari kusimama na kumlipa. Kana sallallahu alayhi wasallam yakhitu thawba wa yahsifu ni'ala au na'la yakunu fihi mihnati ahlihi wa idha hadarat as-sala kharaj. Anafanya kazi zake za nyumbani. Niulize swali, kazi za nyumbani alizokuwa akizifanya Mtume sallallahu alaihi wasallam, akizifanya kutekeleza wajibu wake au akizifanya kwa mapenzi yake na furaha yake? Jawabu, Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anafanya yote haya kwa mapenzi yake ili kuboresha ile furaha na mapenzi ndani ya nyumba, licha ya kuwa mwanamke ndani ya nyumba ndiye mwenye majukumu ya kuyafanya yale nyumbani, lakini Mtume alikuwa anajitolea hivyo kwa mapenzi. Sio aibu mwanamume akajitolea kumtumikia mke wake ndani ya nyumba, wala huko si kudharaulika kwa mwanamume. Kafanya aliyekuwa mbora wa viumbe mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Siku moja nataka muone mtume aliamiliana nao vipi hawa mpaka kwenye kipindi ambacho labda sisi tungeamiliana nao tofauti. Alipotengeneza chakula Ummu Salama kumletea Mtume sallallahu alaihi wasallam siku ya Aisha, ile siku ambayo nana Aisha ni siku yake, Ummu Salama alitengeneza chakula akamletea Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kijakazi yule alipoingia na kile chakula kinatoka kwa Ummu Salama, Aisha alipiga mkono yule, chombo kile kikapasuka, chakula kikamwagika. Nataka tu muniambie, ingekuwa ni mimi hapo au Sheikh Arif au Sheikh Shams au yoyote mwingine, mkeo umeingia na chipsi zako na kuku, au umeletewa chipsi na kuku, apige ile sinia ivunjike, kuku kipande kimoja kule, chipsi imeanguka kule, sosi ile imemwagika, na sisi tungeamiliana vipi na huyu mwanamke mbele ya wageni, mbele ya watu? Msikizeni Bizimana anasema nini? Anasema nitamharibu sura.
Wallahi anasema ukweli, kwa sababu wengi wetu tuko hivyo. Ama amesema urongo? Wengi tuko hivyo. Lakini Mtume sallallahu salawatu ala Muhammad salawatu rabbi wasalamu alayhi, alichokifanya ni hivi, biqamatihi sharif, kwa kimo chake kitukufu aliinama mpaka chini, akawa yuwaokota kile chombo na baadhi ya vilivyovunjika akivikusanya pamoja, na huku anasema gharat ummukum, gharat ummukum, jamani, mama yenu kafanya wivu. Aliamiliana lile jambo very simple, yani hivi ndivyo mwanamke alivyo. Wai tumwadhibu kwa wivu? Wanaume mkitaka kuoa hamjakatazwa, lakini heshimuni hisia za mwanamke na maumbile aliyopewa na Allah. Unaambia nitakuolea bwana, hii ni sheria ya Mwenyezi Mungu, wewe wapinga sheria ya Mwenyezi Mungu, utake usitake utabaki, utaki kwenda. Haifanywi hivyo jamani, taratibuni nyinyi. Hata Mtume hakufanya hivyo. Nimeweka kwenye nyumba moja, chumba hiki chako, chumba cha mwenzako, ukitaka kaa utaki. Mwanamke ikiwa hawezi asili kuolelewa, atakubali umletee mke wa pili ati? Na kuna watu huona kufanya hivyo, yeye kafanya jambo la dini, watu wamsifu bwana, jamaa kafaulu bwana, kaeka wake zake wote katika nyumba moja bwana. Hakuna habari hizo. Na yule mwanamke naye anayetoka mmoja katika 100. Unajua katika dunia kuna watu wanaitwa nadir jiddan kupata watu wamezaliwa kichwa kimoja, watu wawili, sawa? Si yatokea lakini sio? Au mwili mmoja vichwa viwili. Sasa ndio yule mwanamke anayesema mimi niko tayari namtafutia mke wangu mume wangu mke, anakwenda kumtafutia mwenyewe na muozeshe. Mimi nasema kama akili zake haziko sawa, basi ni katika hao miujiza ya dunia. Wala mimi sioni ni sifa hiyo kwa mwanamke, mimi sioni hivyo, kwa sababu hata wake za Mtume hawakufikia huko. Mimi nawapa nasaha tu, wewe ukiolelewa fanya subra, jishughulikie na nafsi yako, ujipendekeze kwa mumeo, uende kupata nafasi namba moja kwenye moyo wake. Lakini lia, huzunika, hili ni jambo la kawaida kwa mwanamke. Na wanaume, nasaha yangu ni pale mnapoongeza wanawake, heshimuni hisia za mwanamke. Shike magoti bwana, bembeleza, nunulie vitu, mwambie akhi, mimi nimeoa lakini namba 1 moyoni ni wewe. Mwambie. Mwambie. Mimi muda wangu umeisha, ila tu nataka niseme haya yanayofuata. Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na anawaambia wanaume, namaliza nikisema hivi, wanaume munisikilize. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa ndiye kiongozi wa umma. Umma mzima huu unamsubiri yeye. Alikuwa ndiye ukabeba hamu ya Uislamu kuliko mtu yoyote mwingine. Alikuwa halali usiku kwa kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala ampe nusra, lakini pamoja na hivyo hakukosa muda wa kukaa na wake zake. Tusisingizie sisi dawa, kazi, shughuli. Wake zetu leo wanalalamika kwamba waume hawana time na wao. Hivi kweli sisi tutakuwa bora kuliko Mtume sallallahu alaihi wasallam? Lazima tujipange. Mwanamume anayependwa na mwanamke ni mwenye sifa hizi. Haraka haraka tu. Mwanamume anayependwa na mwanamke ni mwenye sifa hizi, na zote Mtume sallallahu alaihi wasallam anazo. Kwanza ni mtu awe atifi, romantic. Wewe hata ukiwa judge kotini ama uwe pilot kwenye ndege ama uwe manager kwenye ofisi yako, ukiingia nyumbani kuwa romantic, kuwa mtu wa kuishi, kujua kwenda na wanawake. Mwimbie, haikatazwi, mtolee mashairi, jamaa sema mpe mistari, sio? Rifqan bil qawarir. Atifi. Wanawake wote, na haya niliyoeleza yameelezwa na wanawachuoni wa tarbia kwamba wanawake wametofautiana kwenye kupenda sifa kwa wanaume, lakini hizi ninazotaja wanawake wote duniani wameafikiana kumpenda mwanamume mwenye sifa hizi. Kwanza atifi, pili awe mkarimu, usio bakhili. Takula nini leo mke wangu? Takula pilau. Bei gani? Kitunguu shilingi 10, shilingi 10. Mchele kilo elfu kadhaa, hii hapa.
Yani wampa zile pesa kwa uchoyo kiasi hiyo 10,000 sio ikipotea pilau haina kitunguu. Mwachie akhi. Pesa za matumizi za mwezi unazo, mpe mke wako. Tena muulize, hal unahitaji zaidi? Mpe, mwambie hii ni ya ziada ukipungukiwa. Na kila mwisho wa mwezi mwekee chake khas cha mwenyewe, kama ni kwenda kujichora, kununua kitu kizuri, kipuli, harufu nzuri. Takbir. Mwanamume akiwa mkarimu anapendwa na wanawake wote. Sifa ya tatu, wanampenda mwanamume mwenye kusubiri na kuvumilia. Jana alisema maneno huyu Sheikh Zubair, wallahi 100% ni kweli. Mwanamke akikwambia niache ende zangu, hamaanishi hivyo, anamaanisha anakuhitaji akhi. Hupatikani saa zote watoka na nini, basi kitu kidogo ameshalipuka. Anasema asiwe maanisha. Sasa wewe ukiambiwa niache tatu, ha? Utaacha wengi, hutobaki na mke. Wewe kung'ang'ania hivyo, mwambie mbembeleze, mbembeleze, ama toka nyumba kidogo, nenda round, rudi. Ukirudi lete vitu vizuri vizuri, atabadilisha. Au saa nyingine mwenyewe anakuambia kuna kingine ambacho hawezi kukuambia, kama utafahamu wewe mwambie bismillah. Kwa hiyo anapenda mwanamume mwenye kusubiri, mwenye sifa ya tatu, nadhifu. Wanawake wote wanampenda mwanamume msafi, msafi, smart, kama chairman wetu hapa. Mwenye kunukia vizuri. Ama hamupendi mwanaume aina hiyo? Mwampenda yule anayetoka gereji kule na maoil yake na nini ndani, ama atoka kuvua samaki kule akija na vumba lile la maharufu. Sayyidina Abdullah bin Abbas asema, uhibbu an atazayyana li zawjati kama uhibbu an tatazayyana li, napenda kujipamba kwa mke wangu kama ninavyopenda yeye ajipambe kwangu. Sawa kabisa, anasema. Na mtu wa mwisho ambaye wanawake wote wanampenda ni mwanamume mwenye kubeba majukumu, dhu shakhsia qawiya, mwanamume ambaye ana personality ya nguvu, ana maamuzi yake, sio kila kitu mama, mama, mke wangu ananiambia, mbona ipotei? Tayeb, sifa ya mwisho ya mwanamume anayependwa na wanawake wote ni mtu mwenye shakhsia, mwenye personality, mwenye kuwa na maamuzi yake. Wako baadhi ya wanaume, yeye ni mume kaoa, lakini labda remote yake ni dada yake au mama yake, au hawezi fanya chochote ndani ya nyumba. Kila kitu paka mshauri mama, kila kitu paka mshauri dada, kila kitu paka mshauri kaka. Yani yeye hayuko. Mwanamume sampuli hii wanawake hawampendi, kwa sababu anakubali kuvurugiwa serikali yake na mawaziri wa nje. Tumefahamiana? Haya, sikilizeni sifa za wanawake wanaopendwa na wanaume kwa haraka haraka. Wanaume wote duniani kwanza wanampenda mwanamke mwenye kutosheka na kushukuru. Mimi sina uwezo wa kukuvisha nguo ya 500,000, lakini naweza kukununulia nguo ya 100,000. Ukimpa anasema alhamdulillah. Huyu mwanamke wa kisampuli hii sote twampenda. Sifa ya kwanza. Sifa ya pili, mwanamke msafi, msafi wa nje na ndani. Hapo sishereheshi, nyinyi mtafahamu. Sifa ya tatu, mwanamke mtulivu nyumbani kwake. Sio kuwa hatoki, anatoka kwa dharura na amejistiri, lakini anapenda nyumba yake. Huyo sote twampenda kuliko yule mwanamke hashikiki kama aliyekula miguu ya kuku, asubuhi matangani, huku sijui nini, huku harusi, huku saa zote kuzurura, mkiingia nyumbani nyote mmechoka, hatulii na nyumba yake. Huyo hakuna mwanamume yumpenda mwanamke sampuli hiyo. Sifa ya nne ni mwanamke mwenye kusubiri pia. Na kwa hili mimi sitaki kuwasifia, lakini kwa kweli wanawake wanasubiri zaidi kuliko wanaume. Tumewatesa wengi, lau si subra zao wangeshatoroka zamani. Tayeb. Na ya mwisho kabisa ni mwanamke mwenye kumuheshimu mume na familia yake na hisia zake na jamaa zake. Achaneni na kuwa kutomheshimu. Watu wengi hawajui kumheshimu mume ni nini. Labda niulize swali tutoe zawadi atakayejibu.
Kumheshimu mume. Atakayejibu 10,000 hadia. Mtu anaweza kunijibu kumheshimu mume ni nini? Nimewauliza wengi na wamefeli. Nini maana kumheshimu mwanamume? Haya, naje mtoto mdogo hapa ashike hii, atakayejibu sawa? Ama ngojeni, ngojeni, ngojeni. Unajua kila mahali huwa wana nidhamu zao. Sisi kule kwetu mwanamke sauti yake si aura. Lakini kwengine labda wanawake, jana nimeona muandika, kwa maana hiyo huwa nyinyi hampendekezi kuzungumza. Basi mimi nitawasaidia tu. Na hii tutaangalia kwengine nani atakayepata hii zawadi. Almuhim, kumheshimu mwanamume kwanza ni kuheshimu kile cheo alichopewa na Allah subhanahu wa ta'ala. Mwenyezi Mungu asema ar-rijal qawwamuna 'ala an-nisa. Ukitaka mume wako ahisi umemheshimu, mpe hiyo nafasi. Baadhi yenu nyinyi mwachanganyikiwa, hata kwenye meza ya chakula kama kuna kiti cha mzee, brother yako akitaka kukaa mwambie usikae hapa, ni kwa mzee. Chumba cha mume wako usiachie ndugu zako waingie tu wapakue pakue, mara ukiingia nyumbani umuona brother yake amvaa kanzu. Ah, unajua shemeji nini? Mwanamume anataka ahisi kwamba yeye ndani ya ile nyumba ni malik. Hiyo ndio heshima. Tumeelewana? Na maana ya heshima hasa ni kuvalue kitu, kukipa thamani, kumthamini. Baadhi ya wanawake, chungeni maneno yenu. Mwanamume ukampiga kibao kwake ni sahali kuliko kumtusi ukamwambia wewe si mwanamume, ushammaliza, afadhali kuzikwa, wallahi alazim. Na baadhi yenu mna midomo mirefu, yani mkianza mwajisahau. Mwanamume gani wewe? Mimi kuolewa na wewe mwanzo ilikuwa ni bahati mbaya, mara ushaingia kwenye familia yake. Kwani nyinyi ni wa kutuoa sisi? Ni hiyo kadari tu. Msifanye mambo haya. Ukifanya hivyo unavunja heshima ya mwanamume. Kwa hivyo sifa ya mwisho kabisa ya mwanamke anayependwa ni mwanamke mwenye heshima, anayeheshimu mume wake na familia yake na watu wake. Mwenyezi Mungu atujalie kila la kheri, atujalie na sisi ni miongoni mwa wale wenye kumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam katika maisha ya ndoa. Wa sallallahu ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathira. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.